Kwa kifupi ndugu yangu Tulijako, mimi nitakusaidia hiyo post aliyoposti brother Sean ni kwamba ina aya tatu, kwa mimi ina maana ya paragraph tatu. Huyo mtu aliyoandika hiyo posti kaweka katika aya tatu, yani paragraph tatu. Aya ya kwanza ambayo ni paragraph ya kwanza amezungumzia kwamba kitafika kipindi ambacho hii thamani ya Pi ya dola 0.40 watu wataikumbuka kwa majuto. Umeshanielewa? Wataikumbuka kwa majuto. Lakini yeye sasa, huyo mwandishi wa hiyo posti anasema kwamba yeye anafurahi, hana majuto kwa sababu amewekeza vya kutosha mapema kwenye Pi. Hana majuto kama ambayo aliyapata kwenye Bitcoin. Kwa mara ya kwanza Bitcoin aliisikia mwaka 2012 ikiwa na thamani ya chini ya dola 1, lakini akaachana nayo. Lakini baadaye mwaka 2017 alipigiwa simu na rafiki yake kuelezwa kuhusu Bitcoin. Kipindi hicho Bitcoin ilikuwa na thamani ya dola 2000. Pia akapuuza, yani akaachana nayo kwa kuhisi kwamba ni utapeli. Umeona? Kwa hiyo ni aya ya kwanza ndo ameelezea hivyo. Lakini aya ya pili anasema kwamba nilivyosikia kuhusu Pi nikabadilisha mawazo na akili yangu kuhusu hayo mambo ya cryptocurrency. Akaamua sasa kuingia ndani na kuisoma Pi vizuri na kuielewa. Baada ya kuielewa tu, umeshanielewa, hakufanya tena makosa kama yaliyofanya mwanzo. Kwa hiyo akaamua kufanya nini? Kufanya maamuzi sasa ya kuwekeza katika Pi. Lakini nani ya tatu, nani aya ya tatu anaelezea kwamba kuna msimchukulie tofauti, kuna cryptocurrencies nyingi sana, yani makumi elfu cryptocurrency ambao sasa hivi watu yanawachanganya wawekeze kwenye cryptocurrency ipi. Lakini yeye anazungumzia kuhusu yani kwa kizazi hichi kinachofuata the best, yani kiongozi wa cryptocurrency zinazokuja, yani zilizopo sasa hivi, kama ni mtu anashauriwa kuwekeza, yani itakao kuwa kinara ni Pi. Kwa kifupi huyo jamaa ndo ameelezea hivyo kuhusu kwamba yani kwa lugha nyepesi anajaribu kusisitiza kwamba watu wawekeze kwenye Pi mapema kabla haijawa nini, kabla haijawa majuto, kwa sababu yeye mwenyewe alimkuta. Lakini pia kuna hiyo aya ya pili ndo nimeipenda zaidi kwenye mazungumzo ya huyu jamaa kwamba yani kipindi nadhani unapomshauri mtu aingie kwenye Pi, huyu mtu anapoingia kwenye Pi ni vizuri zaidi akaisoma Pi yeye mwenyewe akaielewa. Yani asiende kufuata mashauri ya watu. Yani aisome mtu Pi aielewe. Alafu akishaelewa Pi ndo ataijua thamani yake. Kama huyu jamaa anachoelezea hapa kwamba yeye mwenyewe aliamua kufanya utafiti mwenyewe wa ndani kuhusu Pi na akaijua thamani yake. Na ukijua thamani ya Pi, mimi nakwambia mimi wala uhitaji mtu kuja kuambia oh, open mainnet ni kesho, sijui open nini. Yani wewe mwenyewe ukijua Pi vizuri utajua thamani yake na hautobabaika. Thamani ya Pi ni kubwa kubwa mno, na mimi naungana kabisa na huyo jamaa ambaye kuanzia brother Sean ambao ameposti hii posti, lakini hata huyo alioiandika na muunga mkono 100% kwa sababu Pi inataka uijue na uisome. Ukiisoma mwenyewe, yani hata mtu aje apige kelele hapo, oh haina kitu sijui nini nini, utamuona ni takataka tu. Sasa na watu ambao tuliomwamini Mwenyezi Mungu anaweza hata mtu akija kwambia oh yani akwambia tofauti, utamuona wewe ni nini, takataka. Kwa hiyo utamuona tu yani ni takataka kwa lugha nyepesi. Sasa yani Pi ni imani, inahitaji imani baada ya kuijua. Sasa na mtu ambaye amesoma kuhusu dini, si huwa anasoma dini kwanza, akishasoma dini akamjua Mungu anakuwa na imani. Akishakuwa na imani, wewe hata uje ongee ujinga wako hawezi kusikiliza. Na sisi sasa wanapai wote na washauri, ninawaomba msome, muelewe, msome, muielewe Pi pasipo tu kuambiwa na mtu yoyote kwanza, yani muisome, kwa sababu bahati nzuri sasa hivi Pi unaweza kuisoma hata kwa Kiswahili, maana vitu vimerahisishwa sasa hivi. Isome kwa lugha ya Kiswahili, wewe isome, itafute, yani soma kidogo kidogo, usisome ukitaka kumaliza yote kwa siku moja, anza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kidogo kidogo kila siku soma, afu uielewe, ndio utajua kwamba Pi ni kitu kikubwa kuliko hata hiyo Bitcoin. Kwa mimi nitaka tu nikutafsiria hapo, lakini pia nitaka niwashauri wana Pi wenzangu kwamba msikate tamaa wala msianze kwa sijui open mainnet, sijui msifikirie sana, lakini mjue tu kwamba Pi ina thamani kubwa. Isome mwenyewe Pi, usisubiri ushauri wa mtu, kwa sababu wewe una akili na wewe ambaye anasema kwamba anaijua Pi ana akili kama wewe. Sasa wewe ukianza kumtegemea mtu na kuamini kwamba mtu ana akili kuliko wewe, ndo anakuburuza anapotaka yeye. Ndio Tunaruhusiwa kubadilishana maarifa, lakini katika kubadilishana maarifa wewe mwenyewe unatakiwa na maarifa yako, ili mtu anapokuletea matango poli umwambie hili ni tango poli. Kwa hiyo ndio hivyo, asante.